Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi wako pale nchini Morocco wakiweza kunoa kikosi chao. Unafahamu wekundu wa Msimbazi takriban kama wiki iliyopita waliweza kutinga pale nchini Morocco kwa ajili ya kuweza kuweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao, msimu 2021 22. Unafahamu wekundu wa Msimbazi wanashiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo pia wanashiriki mashindano ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na FA na makombe mengine, na pia waliweza kufanya usajili mzito, usajili ambao uliweza kutikisa barani Afrika, usajili wa majembe. Kwa hiyo mwalimu Didier Gomes Da Rosa alikuwa anahitaji kuweza kutengeneza connection ama kutengeneza chemistry baina ya wachezaji waliokuwepo na wachezaji ambao wamekuja. Sasa unafahamu wekundu wa Msimbazi walikuwa wameweza kuomba michezo takriban kama miwili sasa hivi wamecheza michezo ya kirafiki na klabu za pale nchini Morocco. Klabu ya kwanza ambayo waliweza kucheza nao ni FAR Rabat ya kule Morocco pia. Hii pia ni klabu kubwa ambayo inashiriki pia hata klabu bingwa. Waliweza kuomba game nao akaweza kutoa draw ya bao 2-2. Sasa leo hii pia kulikuwa na mchezo, mchezo huu uliweza kuwakutanisha wekundu wa Msimbazi na klabu ya pale pale nchini Morocco, lakini hii klabu unaambiwa kwamba ndio imepanda daraja sasa hivi, daraja la ligi kuu pale nchini Morocco. Na klabu hii unaambiwa kwamba ilishika nafasi ya kwanza kwenye yani championship yao kule baada ya kuweza kupanda daraja ilishika nafasi ya kwanza. Unaambiwa kwamba ilikuwa na alama 54 na ikafanikiwa kuweza kupanda daraja. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi walikuwa wanacheza na timu ambayo imepanda daraja. Kwa hiyo kama sasa hivi ni kama vile ukibongobongo wanacheza kama vile na Mbeya Kwanza hivi ambayo imeweza kupanda daraja, ama Geita Gold ambayo imepanda daraja, ndio wanacheza nao kama kwa kule nchini Morocco. Sasa leo wekundu wa Msimbazi pia wameweza kutoa draw ya bao 1-1, huku bao la wekundu wa Msimbazi ikiweza kufungwa na kijana Sako ambaye sasa hivi anauwasha moto kweli, na mchezo uliopita aliweza kufunga pia bao la kusawazisha ambao liweza kuwapatia sare ya bao 2-2 wekundu wa Msimbazi. Sasa unafahamu kwamba Haji Manara sasa hivi karudi mjini, yani karudi kweli kweli, anawaandama Simba baada ya kuweza kuchapisha ile jezi ya wekundu wa Msimbazi, jezi ya makorokocho. Sasa hivi pia ameweza kuwadis baada ya mchezo kuweza kukamilika, ameweza kutoa kauli yake, kauli ambayo najua wengi wangetamani kuweza kusikia alichokisema bwana Haji Sunday Manara. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha hii ambayo wekundu wa Msimbazi ya matokeo yao na kusema kwamba nilitegemea baada ya mchezo uliopita wakaweza kutoa draw, nikawa na imani kwamba kweli hawataweza kujifunza, labda wamecheza na klabu kubwa barani Afrika, hapo nazungumzia FAR Rabat, labda wamepata miemuko ya kucheza na klabu kubwa, lakini mpaka wanakwenda kutoa draw na timu ambayo imepanda daraja na wanasema kwamba wamesajili wachezaji bora barani Afrika, ni kweli wanashindwa kuweza kupata matokeo kwa timu ambayo imepanda daraja, tena imepanda daraja msimu huu na bado haijaingia ligi kuu, yani bado ndo wako kwenye process za kuweza kuingia ligi kuu, wanaenda kutoa nao draw na unasema una kikosi kipana. Hapana, hii timu hapa na imani hakuna timu. Yaani anamaanisha kwamba hapa hakuna timu. Sasa sijajua anamaanisha nini kwa kuandika kwamba hapa hakuna timu, yani akimaanisha kwamba sijajua wekundu wa Msimbazi wenyewe watapokea vipi taarifa hii. Ila wewe kama maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, unadhani kauli ya Haji Manara inamlenga nani? CEO Mo Dewji, wana Simba?